A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'inu sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma na amani zimwendee mbora wa walimwengu ambaye si mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi, pamoja na watu wa nyumba yake pamoja na masahaba wake ambao walishikamana naye bega kwa bega ili kuweza kutufikishia Uislamu. Leo hii tutapenda kuzungumzia mada ya usiku wa Lailatul Qadri. Yani tutazungumzia Lailatul Qadri ni nini, pia tutazungumzia kwa nini usiku huu wa Lailatul Qadri, kwa nini uitwe Lailatul Qadri, na ni kwa nini uwe ni mbora usiku huu, na ni kwa nini mausiku mengine yasiwe ni bora. Pia tutazungumzia kwa ufupi pia yanayopatikana katika usiku huu wa Lailatul Qadr, na pia tutazungumzia viumbe vitakatifu pia ambavyo vinashuka na kuteremka katika ardhi yetu hii katika usiku huu wa Lailatul Qadri. Mwenyezi Mungu katika Suratul Qadr anasema ba'da audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Mwenyezi Mungu anasema hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wa Qadri. Na huo usiku ni upi? Huo usiku wa Lailatul Qadri ni upi? Anasema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni usiku uliokuwa mbora kuliko miezi 1000. Tanazzalu malaika, hushuka malaika na Roho Takatifu pia hushuka katika usiku huo kwa idhini ya Mola wao mlezi, kwa kila jambo hushuka katika usiku huo. Salamun hiya hatta matla'il fajr, basi katika usiku huo huwa ni usiku wa amani mpaka panapopambazuka, mpaka alfajiri inapoingia. Yani ndani ya kipindi chote cha usiku huwa ni cha amani, salamun ni cha amani mpaka pana pambazuka. Sasa kwa nini uliitwa Lailatul Qadr? Kwa nini usiku huu uliitwa Lailatul Qadr? Anasema ya kwamba uliitwa Lailatul Qadri kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu alivyowarifisha usiku huo, na kwa mujibu wa hadithi za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Umeitwa usiku huo wa Lailatul Qadr ni kwa sababu ndiye usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupangilia mema, mazuri, maovu yote ya mja ndani ya mwaka unaofuata. Kama huu labda ni mwaka 1444 Hijiria, basi tunaelekea mwaka 1445. Ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadri Mwenyezi Mungu hupanga mambo yote, bajeti yote ya mwanadamu katika mwaka unaofuata. Kiaje? Kama vile nchi wanavokaa chini bunge pamoja na rais na serikali yake kuweza kutathmini gharama na bajeti ya mwaka unaokuja, ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu hufanya hivyo hivyo, na ni system ambayo sisi binadamu tumeiiga na tumejifunza kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kupangilia mambo ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo kila kitengo hupewa bajeti yake ya matumizi ya mwaka unaokuja. Kwa hiyo ni usiku mbora kwa sababu ndiyo usiku ambao hupangiliwa mema na bajeti ya mja kwa mwaka huo. Katika usiku huo, limadha Lailatul Qadri khairu min alfi shahr.
Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema kwamba Lailatul Qadri khairun min alfi shahr? Kwa nini usiku wa Qadri ni mbora kuliko miezi 1000? Usiku huu wa Lailatul Qadri ni mbora kuliko miezi 1000 kwa dalili hizi zifuatazo. Kwa sababu lazima tujue kitu gani kinachotofautisha kati ya mausiku mengine ya Ramadhani na miezi mingine na huu usiku wa Lailatul Qadr. Lazima tujue. Anasema jambo la kwanza kabisa ambalo lina ufanya usiku huu uwe ni mbora ni kwamba ni usiku ambao Qur'ani yote kiujumla iliweza kushushwa kutoka katika Lauhil Mahfudh kuja kwenye kifua cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema dalili katika hilo, anasema katika Qur'ani ya kwamba shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, kwamba mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao Qur'ani ilishushwa, kwa maana ya kwamba ilishushwa yote kama kitabu kizima, kikashushwa ndani ya kifua, kikateremshwa ndani ya kifua cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ubora wa kwanza wa usiku huu ni kwamba Mwenyezi Mungu kabla ya mtume hajaanza kubainisha vifungo vilivyopo katika Qur'ani, hii Qur'ani katika hatua yake ya kwanza Mwenyezi Mungu aliishusha yani yote kiujumla kumteremshia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa ali, na baada ya hapo sasa mtume sasa akaanza kuwafikishia watu kidogo kidogo. Kwa hiyo Qur'ani ina hatua mbili za kuwafikia watu. Kwanza ilishushwa katika kifua cha mtume, kisha ikatoka katika kifua cha mtume, na ambapo hapo inaitwa nuzulu dafi'i, yani ni kushuka ile kwa pamoja. Alafu baada ya hapo inafuata nuzulu tadriji, kwa maana kwamba sasa kutoka katika kifua cha mtume kuwaelekea watu, na hapo sasa ilikuwa kiendea kwa mujibu wa muktadha wa hali ilivyo, labda kipengele hiki, labda hali hii imejitokeza, Mwenyezi Mungu anaidhinisha labda aya 5 ndio mtume awasomee watu ili kuweza kuwapa maelekezo katika ile jambo ambalo limejitokeza. Kwa hiyo huo ni ubora wa kwanza ambao umeufanya huu usiku uwe ni mtukufu. Ubora wa pili kama tulivyosema ni kwamba wahiya lailatu allati yuqaddaru fiha masiru albashar, ni usiku ambao ndio hukadiriwa mwenendo wa mwanadamu na bajeti ya mwanadamu ya mwaka unaofuata, kama tulivyosema katika usiku huo wa Lailatul Qadr. Na ndio maana umekuwa ni usiku mbora. Kwanza Qur'ani, pili ndiyo hukadiriwa watu wote waliopo hapa duniani, hukadiriwa maisha yao ya mwaka unaokuja. Kama mtu amekadiriwa kwamba labda mwaka unaokuja ataishi miezi 5 kisha afariki, basi ikitimia miezi 5 atafariki. Kama amekadiriwa kwamba katika mwaka unaokuja atasafiri mara 30, atasafiri kwa sababu tayari kitu kimeshaingia katika system ya Mwenyezi Mungu ameshamwekea. Na hii haina maana ya kwamba eti mwanadamu anakuwa amelazimishwa na Mwenyezi Mungu atende kile ambacho Mungu amemwekea bajeti. Hapana. Mwenyezi Mungu anapokuwa anaweka bajeti ya mwanadamu ya mwaka unaokuja, anaiweka bajeti hiyo kwa mujibu wa matamanio na fikra na mipangilio ya yule mwanadamu aliyoipanga, na Mwenyezi Mungu anamrahisishia hivyo. Kiaje? Wewe unaweza ukahitaji kitu, hauna nyenzo za kutekeleza kitu hicho, kukajitokeza mtu au muhisani akakuwezesha nyenzo za wewe kufikia yale malengo unayotaka. Na haina maana kwamba yeye sasa ndio amekuja kwenye akili yako akakupangia wewe kwamba bana, sasa unabidi ufanye hivi. Isipokuwa wewe unakuwa tayari umeshakaa chini, umesharatibu kila kitu, isipokuwa tu hauna nyenzo za wewe kuweza kulifanikisha ile swala. Hapo sasa yule mtu ndo anakuja kukusaidia. Mwenyezi Mungu amemwacha mwanadamu awe ni huru wa kuchagua mambo anayotaka yeye, isipokuwa yeye tu kazi yake Mwenyezi Mungu ni kusimamia mfumo wao wa kimaisha na kukuwezesha kutekeleza kile kitu ambacho wewe unachokitaka kwa hiari yako wewe mwenyewe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwenyezi Mungu ameshakuongoza njia mbili, ima kushukuru au kukufuru. Kwa hiyo kama utapangilia mipango yako wewe ya kumwasi Mwenyezi Mungu mwaka unaokuja, Mungu atakuwezesha. Kwa hiyo huo ni ubora ambao unapatikana au ni umeufanya usiku huu uwe ni usiku wenye kheri na usiku wenye wa ubora zaidi. Katika usiku huu ni yepi ambayo yanajitokeza? Moja, katika usiku huu pia Malaika pia hushuka, malaika jopo la malaika hushuka katika ardhi yetu hii kuwatembelea wale wote ambao wamekuwa wakiuhuisha huu usiku wa Lailatul Qadr. Ni usiku ambao Muislamu yeyote inabidi usiku huu asiutumie kulala, inabidi akeshe kuomba dua, kumsabihi Mola wake na kumuomba msamaha kwa yale madhambi yaliyopita katika mwaka na miaka iliyotangulia. Hivyo malaika hushuka katika usiku huu. Mwenyezi Mungu anasema tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin. Kwa hiyo katika usiku huo malaika hushuka pamoja na roho. Sasa hii roho ni nini? Je, hii roho ni ndio malaika hao ama roho ni kiumbe kingine? Imam Sadiq alayhi salam aliulizwa kunako ushukaji huu wa malaika, akasema kwamba suila ani ruh wa hal huwa Jibrail, kwamba je, huyu roho ni Jibril ama ni nani ambaye hushuka katika usiku huu akiambatana na malaika? Anasema kwamba qal Jibrail minal malaika, kwamba Jibril huyu mnamsema na kumuulizia ni katika malaika. Waruh a'zamu minal malaika, na roho ni kiumbe kitakatifu kuliko hata hao malaika. Kwa hiyo huyu roho ambaye Mungu amemwashiria hapa katika sura hii, watu wasije kadhani ya kwamba ni malaika Jibril. Hapana, ni kiumbe kitakatifu. Anasema alaisa anna Allah azza wa jalla yaqul tanazzalu almalaikatu waruh. Imam Sadiq anawauliza, hivyo hamuoni kama ama hamsomi pale katika Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu anasema tanazzalu, wanateremka malaika pamoja na roho? Kwa hiyo roho si malaika, ni kiumbe kitakatifu, kitakatifu kuliko hata hao malaika. Sasa katika huu usiku wa Lailatul Qadr ambao tumesema kwamba imeshushwa Qur'an na hupangiliwa mambo ya waja wake, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani pia katika surati Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah inna kunna mundhirin, tumeishusha Qur'ani hii katika usiku wenye baraka. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huo ndiyo hupangiliwa kila jambo la kihekima. Kwa hiyo katika usiku huu ni yepi mwanadamu anatakana ayafanye? Hili ndio swala la muhimu. Ni yepi mwanadamu anatakana ayafanye? Kwanza kabisa, kwa mujibu wa mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi na maimamu kiujumla, ni kwamba katika usiku huu mwanadamu hatakani kuutumia kwa kulala, hatakani kuutumia kwa kuchati katika mitandao ya kijamii, hatakani kuutumia kwa kuongeongea mambo ambayo hayafai, kuweka vijiwe ambavyo havifai, kuteta, kusengenya, kusema uongo, kwa sababu ni usiku ambao ni wa kipekee kwake, ni fursa Mungu ameitoa kwa mwanadamu ili aweze kuorodhesha mahitajio yake ndani ya mwaka unaokuja. Mahitajio yake yale asipoyaorodhesha ajilaumu mwenyewe. Ndio maana usiku huu tunasema ya kwamba ni usiku mwanadamu anapaswa autumie kwenda kufanya ibada maeneo ambayo anatakana aende akafanya ibada. Cha kwanza kabisa ambacho atakaya kifanye ni kama hiki kifuatavyo. Maulama kupitia hadithi mbalimbali wameweza kutuletea haya yafuatayo. Moja, al-ghusl. Al-ghusl, wakati ambapo jua linapokuwa limezama, pale mwanadamu anatakana aoge. Aoge kwa utaratibu, anaanza kuoga kichwani na kwenye shingo, kisha anafata ubavu wa kulia na kisha anafata, yani ukulia mpaka chini ya miguu kule, na kisha anafata ubavu wa kushoto kama ambavyo ana ule utaratibu wa kuoga janaba. Kwa hiyo anapaswa mwanadamu aoge kwa manuizi haya yafuatayo, kwamba anaoga kogo au muogo wa usiku wa Lailatul Qadri. Pili, mwanadamu huyu kwa nini anaoga? Anatakana aoge kabla ya kusali sala ya nini? Ya Isha. Kwa maana kwamba kule kuoga kwake na kuoga ni maandalizi ya yeye kuendelea sala ya Isha, kwa sababu ni vizuri na ni katika sunna mtu atangulize kuoga kabla hajasali sala ya Isha. Namba mbili ni kwamba katika usiku huu mwanadamu autumie kuswali pia rakaa mbili. Raka hizo mbili atasoma katika kila rakaa, atasoma katika kila rakaa baada ya alhamdu surati Al-Fatiha ya Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Baada ya kusoma hii sura, basi atasoma Qul huwallah, yani suratu Tauhid, Qul huwallahu ahad Allahu samad, mara 7 katika kila raka. Kisha baada ya hapo atatoa salamu, na baada ya kutoa salamu sio kwamba aende kulala, hapana, inabidi akeshe katika ibada. Afanyeje? Anatakikana mwanadamu huyu aombe msamaha. Atasema astaghfirullaha wa atubu ilaihi, ninamwomba Mungu msamaha na ninatubia kwake madhambi yangu yote niliyoyafanya. Astaghfirullaha wa atubu ilaihi. Kwa hiyo hili ni neno ambalo mwanadamu inabidi alikariri mara 70 katika usiku huo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, Lailatul Qadr. Namba 3, atachukua mashafu. Atachukua mashafu kisha auweke msahafu huo, yani Qur'an. Atachukua Qur'an aweke kichwani mwake, juu ya kichwa chake, yani kwa mithili hivi. Kwa maana kwamba akishaweka hivi, kuna mambo ambayo, kuna utaratibu ambao inabidi auzingatie. Utaratibu wa kwanza, kuna dua ambayo inabidi aisome, ambayo dua hiyo inaanza Allahumma inni as'aluka bikitabika almunzal wama fihi, mpaka mwisho. Akishamaliza kusoma hiyo dua, atasoma tena dua nyingine inayofuata Allahumma bihaqqi hadha alquran, mpaka mwisho. Kisha ataanza bika ya Allah, atakariri ile neno bika ya Allah, yani kwako ewe Mwenyezi Mungu, yani maana anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, Mwenyezi Mungu aweze kuliangalia jambo lake. Atalikariri neno hili mara 10. Akishasema bika ya Allahu, kisha akimaliza hapo atasema pia bika ya atasema bi Muhammadin, bi Muhammadin, bi Muhammad mara 10. Akimaliza hapo bi Aliyin, bi Aliyin mara 10, na kuendelea mpaka maasumina wote 14. Akishamaliza hapo, je, ataenda kulala? Hapana, itabidi asome ziaratu al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kuna ziara imepokelewa katika vitabu vya dua, itabidi afuatilie, asome hiyo ziara. Namba 6, nini cha kufanya katika usiku huu? Ni kwamba katika usiku huu inabidi adumu asome Qur'an katika usiku huu. Kama hakuweza kupata dua zingine, pia moja barnameji ambayo iliyopo katika usiku huo ni wa kusoma Qur'an. Kuna surati Ankabut, kuna surati Dukhan, kuna surati Yasin na kuna sura nyingi ambazo zipo katika usiku huo. Anapaswa mtu huyu azisome, yani maana yake asome Qur'ani, ahuishe kwa kusoma nini? Qur'ani tukufu. Na baada ya hapo akiweza pia aweze kuswali sala rakaa 100. Ataziswalije? Atatakiwa aswali rakaa mbili mbili. Anaswali rakaa mbili, anatoa salamu, kisha anainuka tena anaswali rakaa mbili, anatoa salamu. Kwa hiyo huu usiku wa Islam ukaona umepitwa na huu usiku na unatambua kabisa mabora yaliyopatikana katika huu usiku, tunakuhesabu kwamba wewe ni katika watu waliopata hasara. Hii miezi 1000 kwa mujibu wa hesabu za haraka haraka, ukithamanisha katika miaka huwa ni sawasawa na miaka 81 mpaka 82. Yaani wewe ukadiriki huu usiku mmoja tu ukapata fursa katika mwaka wako huu wa mwezi mwaka wako huu ambao uliopo wewe na ndani ya kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani ukashiriki usiku tu mmoja, basi wewe ni katika walioandikiwa ya kwamba wamepata ubora wa miaka 80. Kwa hiyo kama watu wa zamani walikuwa wanaishi miaka 100, wewe katika kipindi cha miaka yako 5 au miaka 7 ukashiriki Lailatul Qadr zote, maana yake mabora aliyoyafanya katika wale miaka 80 waliotangulia, na wewe utakuwa umeadiriki miaka hiyo. Kama alifanya miaka 100 na wewe utakuwa umediriki. Kwa sababu gani? Usiku mmoja una thamani ya miaka 80. Kwa hiyo ni kuombe wewe Muislamu unayenisikiliza na kupeleka taarifa kwa wengine, tuhamasishane katika huu usiku ambao unapatikana wa Lailatul Qadr. Ni usiku ambao hatutakikani kuuacha upite hivi hivi.
Tuhamasishane watu wakeshe kumwomba Mwenyezi Mungu ili waweze kudiriki thamani ya miaka 82 ambayo inapatikana katika miezi hii 1000, ambayo miezi yote hii 1000 imeshindwa ubora na usiku mmoja wa Lailatul Qadri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.